Zaidi ya watoto 10 katika eneo la Illeret, kaunti ya Marsabit, wameripotiwa kufariki kutokana na visa vinavyohusiana na ukame na baa la njaa.
Na watoto wengine zaidi ya 7,000 walio na chini ya umri wa miaka 5 wako katika hatari ya kuathirika na njaa katika kaunti hiyo.
Ben Kirui na taarifa zaidi.
Hali inazidi kuwa mbaya katika kaunti ya Marsabit kutokana na ukame unaoendelea kushuhudiwa. Baada ya mamia ya mifugo kufariki, ukame sasa umeanza kutishia maisha ya maelfu ya watu wanaoishi humo. Zaidi ya watoto 10 wanaripotiwa kufariki katika eneo la Illeret mpakani mwa Marsabit na taifa jirani la Ethiopia, na kuna hofu kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka.
Tunaona kama watoto kutoka 5,000 mpaka 7,000 wameathirika kati ya watoto 20,000 wale watoto wako chini ya miaka 5 katika kaunti hii.
Tunakufa pamoja na mfugo. Binadamu sahii analala njaa, ili upatie ng'ombe au mbuzi, wewe ulale njaa, kwa sababu yeye ndio aongei.
Mamlaka ya kushughulikia majanga nchini NDMA inaarifu kuwa ukame na makali ya njaa imeathiri zaidi kaunti ndogo za North Horr, Laisamis na Saku katika kaunti hiyo ya Marsabit.
Marsabit kwa muda mrefu kama misimu mitatu hatujawahi kupata mvua ambayo inaweza kusaidia ufugaji na ukulima katika sehemu hii.
Zaidi ya wakazi 200,000 wameathirika na ukame huku takriban 75,000 wakiathirika na ukame na baa la njaa.
Mfugo umekuwa anakula tu na binadamu, hata kupatia hata chai unakunywa na yeye kwa sababu ya njaa. Sio hata hii makaratasi hii maboksi unakatikatia na nakula tu kwa sababu njaa ndio inasumbua.
Wakazi wameitaka serikali kuangazia hali inayowakabili ili kuokoa maisha yao na mifugo wanaoendelea kufa kwa idadi ya kuogofya. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.